Wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.
Kwa umma kwamba Oscar Mirambo atakaimu nafasi ya katibu mkuu wa shirikisho la kabumbu baada ya mkataba wa Wilfred Kidao ambao kwa mujibu wa taarifa ulipaswa kutamatika Septemba 30. Sasa rasmi kumekuwa na minong'ono mengi ya kuzungumzwa, bwana Kidao anajiuzuru, lakini taarifa rasmi tayari ameng'atuka baada ya mkataba wake ambao ulitaraji kukamilika tarehe 30 mwezi huu wa 9. Ili kwako likoje? Kuna nini?
Mimi niseme kitu kimoja. Nimeipokea taarifa kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu ninafahamu uwezo wa Alfred Kidao kama mmoja ya wadau wa mpira wa miguu Tanzania, akiwa kama mtendaji mkuu wa ofisi ya TFF akimsaidia Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Nimeipokea kwa masikitiko kwa sababu ninafahamu mchango wake mkubwa, lakini pia ni mtu ambaye amecheza mpira, ni miongoni mwa viongozi ambao wanauongoza mpira ambao wameuishi. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku kwake yeye kujiuzulu sio taarifa ambayo ni nzuri sana kwa afya ya mpira wetu, kwa sababu kuna minong'ono mingi sana ambayo ilikuwepo. Nadhani kuna watu nilikuwa nazungumza nao nikawaambia kwamba Tanzania hii hakunaga tetesi. Tanzania hii kila kitu kiko kama kinavyotakiwa kuwa, kitakachosemwa ndivyo kilivyo. Yaani hakuna tetesi, hasa katika tasnia yetu ya mpira. Ukisikia kocha fulani ataondoka, ujue ataondoka kweli. Na hapa kilichofanyika ni kama TFF wameamua kumuwai kabla hawaja nani, kwa sababu leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 24. Kuna takriban siku 6. Hakukuwa na uharaka huo. Kwa kuna kitu hakiko sawa sehemu. Lakini nilipokea kwa masikitiko makubwa, na ni mtu ambaye ninauheshimu uwezo wake na juhudi zake kubwa za kuhakikisha kwamba mpira unafanyika, unakuwa wa Tanzania. Lakini pia ni mtu ambaye amewasaidia hawa makocha wetu wengi wazawa kuhakikisha kwamba waweze kucompete na baadhi ya makocha ambao wanakuja. Kwa mfano kama wakina Matola hawa wa mzee wetu akina Malima na makocha wengine wazawa ambao wamepita katika viunga vya TFF kujifunza. Amekuwa ni msaada mkubwa sana, hata ukiwauliza wao watakwambia kabisa yes, this guy was one of the best. Lakini niseme tu kuna msemo mmoja wanasema Waluguru, the best dancer knows when to leave the stage. Wazungu wanakuambia mnenguaji bora ama mzuri ama mahiri anajua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Inawezekana pia ameamua kwa sababu alikuwa nayo nafasi ya kurudi tena, kwa sababu huo uwezo alikuwa nao na ameprove thamani yake. Sidhani kama kuna mtu ambaye angeweza compete, lakini pia inawezekana ameona kuna baadhi ya vitu havifiki pale ambapo anataka vifike, ameamua labda kuwapisha watu wengine da mchanga na watu wengine wafanye. Lakini ghafla tu muda si mrefu hapa nimepokea taarifa pia ya kukaimishwa kwa nafasi hiyo kwa ndugu yangu Oscar Mirambo. Naye sio mtu ambaye nilikuwa namdhania kwamba angeweza kuchukua nafasi hiyo kwa haraka, lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo kama ni mkurugenzi wa ufundi wa michezo. Sasa ukiangalia kwa title aliyokuwa nayo, jaribu kuangalia ni nani ambaye anaweza akaenda kukava ile gap lake pale alipotoka yeye kutokana na uwezo aliokuwa nao. Kwa mimi bado ninaamini kwamba hawa wote wawili bado walikuwa wanahitajika hasa katika position ambazo walikuwa wamekaa. Oscar Mirambo ameprove thamani kubwa sana katika michezo, katika position aliyokuwa nayo.
Sawa, kumekuwa na taarifa Young Africans kwenye ripoti yao ya msimu uliopita, kwenye malalamiko yao kunako TFF wamekuwa wakipinga, na miongoni mwa wale wamewapingia ni akiwemo Kidao Wilfred, wakiamini kwamba anapaswa kuondoka. Tunaweza tukazungumza kwamba Yanga wamehusika kwenye hili.
Mimi naweza nikasema Yanga wanaweza wakajinasibu kwamba wamefanikiwa kwa sababu asilimia kubwa ya watu waliokuwa wanasema waondoke wameshaondoka watu watatu, kama sio wawili toka sakata lao liwepo, tukimjumlisha na Alfred leo hii ambayo sasa hivi hayupo tena.
Kidao Wilfred.
Ni watu watatu kama sio wawili.
Kuna Kidao Wilfred ambaye mtendaji aliyekuwa mtendaji mkuu yule.
Mzee Mguto.
Kasongo.
Na Mzee Mguto. Kwa hiyo tayari ni watu watatu katika listi ya Yanga wameshaondoka, si ndio? Kwa hiyo katika ile request ya Yanga naweza nikadiriki kusema kwamba amebaki mtu mmoja, namba moja, si ndio?
Wao hawakumwataki.
Ambao hawakuenda moja kwa moja. Kwa hiyo walikuwa watu watatu hao tayari wameshamaliza na wameshakaa pembeni.
Hawakumwataki wasema wale wataja ni hao ndio.
Unaweza ukaona ni msimu wa aina gani ambao unakwenda kutokea. Lakini niseme tu kwamba kwa asilimia kubwa bado Yanga wanaweza wakachukua credit kwamba wale wote ambao tulisema hatuwataki sasa hawapo. Kwa hiyo hata wakichukua credit huwezi kuwanyima kwa sababu walishazungumza kwamba hawataki na wakatoa sababu zao, lakini bado pia hiyo haiwezi kumuondolea Kidao utendaji wake uliotukuka katika kipindi ambacho alikuwepo.
Na jana nilizungumza na aliyewahi kuwa katibu wa TFF Angetile Osiah. Kile ambacho amenieleza naamini kwamba huenda pia kukawa na fukuto baina ya viongozi hawa wa juu wao wenyewe kwa wenyewe.
Saidi, mimi niseme kitu kimoja. Nimejaribu kufuatilia kwa makini sana ili fukuto linavyoendelea na ili sakata linavyoenda. Kuna sehemu kuna shida kubwa sana, na inawezekana mwisho wa hii ngoma inayolia sana lazima itapasuka, na kwenye kupasuka kwake kunaweza kusio kuzuri sana kwa asilimia kubwa ya watu ambao tunawategemea. Unajua, haikuwa rahisi kwa hii tetesi kuanza tu kutoka jana, leo imevuma vuma asubuhi kwenye vyombo vingi vya habari, lakini ghafla tu majira ya saa 9 hivi TFF wakatoa taarifa kwa umma. Unaweza ukaona sio jambo ambalo linaenda kwa utaratibu, ni kama limeharakishwa hivi ili kuepusha baadhi ya mambo. Lakini mimi niseme kitu kimoja, ngoma inayovuma sana huwa inakaribia kupasuka.
Una maana gani?
Nina maana ya kwamba kuna mambo mengi sana yanaendelea ambayo yakija kubumburuka hapa, kuna watu watashika vichwa na kuna watu wanaweza ikawagharimu hata kuenda kutembelea kwenye vyumba vya baridi kukaa kama ambavyo wameshawahi kukaa wengine pia huko. Mimi niseme kitu kimoja tu, unajua mpira wetu unakuwa kwa kasi sana, na wanaoukuza mpira wetu inawezekana ndio wakawa wao ambao wanaweza wakauzamisha pia kwenye shimo mpira huu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kusemwa huko mtaani ambavyo havina afya kwenye mpira wetu. Lakini pia tunahitaji mambo makubwa sana kwenye mpira wetu, lakini hatutumii nguvu kubwa sana kwenye kuwekeza katika huo mpira wetu. Kwa mimi niseme kitu kimoja tu, sio jambo zuri sana kama hayo yanayosemwa huko mtaani kweli ndivyo yalivyo, yaliyompelekea Kidao kusema kwamba anapumzika. Kama ndivyo yalivyo kweli, basi
Sio anapumzika, mkataba wake umekwisha, unakwisha tarehe 30 Septemba.
mkataba wake umekwisha. Mkataba wake unakwisha tarehe 30 Septemba. Kwa nini leo hii mumtangaze mtu ambaye anachukua ofisi
Si hatoendelea.
kwa sababu gani?
Si mkataba unakwisha leo tarehe 24.
Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 24. Kuna siku ngapi kufika tarehe 30?
6. Sema maandalizi.
Siku 6. Yaani TFF hawakuwa na uvumilivu kwamba wamemchoka kiasi hicho kwamba wampandishie mtu juu.
Sikuzoea.
Ndo nasema kuna kitu hakiko sawa sehemu. Yaani tutazunguka sana, lakini kwa mtu mwenye akili ambaye amekula na amekunywa maji mazuri mchana wa leo, anajua kabisa kuna tatizo sehemu.
Unaamini kwamba kuna shinikizo sehemu
Inaweza ikawa sio shinikizo, lakini kuna watu wanakwepa responsibilities ya matatizo ambayo wameyatengeneza wao,
hii ina athari
kubwa sana kwenye mpira wetu.
kuondoka kwake Kidao?
Of course, kwa mtu ambaye ametia nguvu na juhudi na mpaka makocha wazawa wameweza kufungua vinywa na kusema kwamba ana mchango mkubwa kwa wao kuwa hapa walipo, unawezaje kusema kwamba sio jambo ambalo lina athari? Lazima athari itakuwepo. Athari lazima itakuwepo. Hata kama itakuwa ni 1%, basi athari lazima itakuwepo. Kwa hiyo kwangu mimi athari itakuwepo tu katika namna yoyote ile. Athari lazima itakuwepo.
Kwa mtazamo wako naamini kwamba huenda kwenye uongozi pale kunako TFF mambo hayako sawa kwa wote.
Nadhani hili ni swala ambalo tumeshalizungumza mara nyingi sana. Hakuko sawa. Kuna sehemu kuna shida. Na shida inaanza tu pale ambapo tetesi imetokea tu, mtu anataka mkataba wake unaisha tarehe 30, leo tarehe 24 barua ya kumtangaza mrithi wake imetoka. Huoni kwamba kuna tatizo hapo? Yaani kulikuwa na ulazima gani wa kuharakisha jambo kwa staili hiyo?
Kulikuwa kuna haja.
Kwangu mimi na kwa mtu yoyote ambaye ni msomi, kama ni mimi natumikia mkataba wangu naisha tarehe 30, haya mambo mengine yote yangebaki ndani Ili ikifika tarehe 30 tuseme kwamba kutokana na kanuni na taratibu 1 2 3 mrithi of kiti fulani kiko wazi, na kwa sababu tunataka tufuate utaratibu. Kumbuka uchaguzi umefanyika juzi tu hapa.
Na kumbuka kwamba kamati ya utendaji ndio imefanya maamuzi haya. Uchaguzi ni viongozi wapya.
Ndio nakwambiaje, hiyo kamati iliyofanya uchaguzi uliofanyika juzi hapa,
Si ndio kamati mpya ya utendaji?
Hawakujua kwamba tarehe 30 mkataba wake unaisha.
Ni kamati mpya ya utendaji.
Kamati mpya ya utendaji. Basi tuendelee, mimi nasema hivi, tuendelee kunywa mtori. Nyama tutakutana nazo hapo chini.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.